Lakini afande, kuna wengine siwaoni hapa kwenye kikao, akina Mwantumu. Mwantumu yuko wapi? Sifahamu, lakini taarifa ya kikao mie nilimpatia. Samahanini jamani, nimechelewa kidogo. Kuna taarifa nilikuwa naziweka sawa.
We malaya, Samu yuko wapi?
Samu hichi
Wanyokwe.
usinitolee macho mimi, eti Samu hichi unajitia Samu humjui. Usione vinaelea vimeundwa. Nimehangaika mimi hadi yule kaka kufika hapa. Sasa we jichanganye tu. Kufakamia mihogo isokuhusu, utakuja kulilamba dole la sokwe mtu wewe. Mimi nakwambiaje, yule mwanaume ni wangu. Mimi nimemhangaikia hadi kufika hapa. Sitakubali kamwe umfiche kirahisi hivyo.
Kwani amempeleka wapi?
Umempeleka wapi yule kijana wewe? Sasa atakuwa amempeleka wapi?
Amempeleka wapi sasa?
Ndo muulize huyo bibi yenu, maana kaanza kunishobokea ghafla tu. Sam Sam, Samu hichi, Samu yupi?
Si yule kijana alokuja jana cheupe?
Ndiyo, alikuja kijana mweupe akanambia kwamba anataka nimuonyeshe selo 110, nikampeleka. Hicho ndo nilichokifanya tu. Sasa huyu anavyosema mimi nimemficha, nimemficha wapi? Nimemficha wapi huyo Sam? Kwenye kitunza futa?
Astaghfirullah.
Huyu asinifanye mimi mtoto mdogo sina akili timamu. Mimi nimefika hadi selo 110, nimekutana na Fuvu. Akaniambia kwamba umempeleka yule kijana hukumwacha pale ukaondoka naye.
Kumbe aliondoka naye.
Sasa amempeleka wapi?
Sasa huo ni umalaya sasa, kamficha wapi?
Wapi yule kijana wewe?
Nisikilizeni nyie, mimi sijaficha mtu, sijaficha mtu. Huyo mwenyewe ndo hana akili timamu. Wewe unawezaje kumwamini Fuvu? Fuvu yule akili zake zimefyatuka, ubongo wake wakati umenajisiwa na maisha ya jela. Wafungwa wote ambao wanapelekwa kwenye ile selo wanamtoroka kutokana na tabia zake chafu. Hivi unadhani angekupatia yule kijana kiurahisi namna hiyo? Atakuwa amemficha, amemficha anakojua yeye. Mimi sijamchukua yule kijana. Anaongea ushuzi huyu. Fuvu familia, kama hujui sasa mimi nikupasue masikio leo. Fuvu ni familia, hajawahi kunidanganya kitu, anaongea ukweli mtupu. Wewe uliondoka na yule kijana. Sasa mimi nakwambiaje Mwantumu, leo hapa hiki kikao kinavurugika. Namtaka yule kijana.
Haiwezekani.
Huwezi kuvuruga kikao.
Msifanye na nyie kama mmefyatuliwa kizazi. Namtaka Sam Cheupe. Mwantumu namtaka Sam Cheupe. Hapa leo pananuka.
Acha panuke tu huyo Sami sijamuona.
Kanga, Rubeta na Omali. Sasa nyie mwataka kutuharibia kikao. Mwatuharibia kikao. Twaje kudiscuss jambo lingine hapa. Si swala la huyo bwana mdogo. Bwana mdogo jela kafika. Uzuri wake huyo si mtukutu, mwacheni.
Tumekuja kuzungumzia kikao cha manyabumbu.
Kikao hiki cha makiritimba jamani.
Hewa, sodakta kabisa. Hiki kikao ni cha makiritimba, majitu ambayo yaleta usumbufu hapa gerezani. Si huyo bwana mdogo. Huyo bwana mdogo ni mweupe, hana shida huyo. Achaneni na mambo ya ukiritimba. Mimi nazungumzia penzi langu, natetea penzi langu. Yani natamani niwasimulie namna nilivyohangaika kumpata yule kaka hadi anafika hapa gerezani. Mungenitilia saluti. Nawaambia mungeniheshimu. Mnaongea tu kwa sababu hamjui. Sasa mimi nawaambiaje, hiki kikao leo si kikao tena hadi nijue yule Sam Cheupe yuko wapi. Mwantumu usitoe macho, naongea na wewe hasa kwa sababu nafahamu wewe ndo unajua Samu yuko wapi. Sasa usitake nisimame hapa. Nikisimama hapa patakuwa padogo.
We simama.
Kwani huyo Samu ana kitu gani?
Huyo Samu ana kitu gani?
Eti ana kitu gani cha muhimu huyo?
Twataka kujua ana kitu gani?
Ana hogo langu.
Umalaya tu.
Kumbe umalaya tu.
Ala.
Nyie ungurumeni tu, malizeni kikao, namtaka Samu wangu.
Nyie kama tunamaliza kikao tumalizeni, ili mniachie ukumbi mimi na Bikachala tupigane, kwa sababu naona ananichukulia poa, anadhani mimi namuogopa. Siogopi vitisho bibi we. Kama kupigana tupigane, nishakwambia Sam mimi sijamuona na sijamchukua, kwa hiyo naomba uniache.
Afande, maliza kikao.
Maliza kikao afande.
Maliza tushuhudie mtanange tu.
Maliza.
Ala, sasa tumaliza kikao vipi wakati bado hatujakubaliana? Yule bwana mdogo katupa lisali moja tu. Sasa hivi tumetumia dakika 40 takribani na hatujapata, hatujazungumzia chochote kuhusu yule bwana. Nyie mwataka yule bwana achafue rumu ya mkubwa.
Acha achafue tu.
Achafue.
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 We maliza kikao.
Maliza kikao afande. Huyo mtu ambao unataka tumdiskasi sisi hana madhara. Shemtoi najua ni pakara pakara tu mdomoni. Hana lolote la kufanya. Kitendo alichokifanya tu kwamba cha kuninajisi mimi na kunichoma sindano ya ajabu, lakini hatoweza kufanya tukio lingine zaidi ambalo litakuwa baya kama lile alonifanyia. Achana naye huyo, hana madhara.
Kwa hiyo nifunge kikao.
Hilo sio la kuuliza tena afande. Maliza kikao, maliza, tuna shughuli. Mimi nataka nimuonyeshe huyu bibi kizee kwamba mimi sitaki mchezo mchezo na watu. Sitaki mchezo kwenye mambo yangu. Haiwezekani. Mimi nimemwambia sijamuona Sam, kanalazimisha. Huyu bibi kizee vipi bwana? Unataka kuniharibia siku na mimi sitakubali kamwe. Kama ndo mlivyoamua hivyo, sawa, nafunga kikao cha maana cha makiritimba na kiacha huru kikao cha umalaya. Muendelee kuongea kuhusu huyo bwana mdogo Cheupe. Sasa mie nasemaje?
Yule bwana mdogo mimi naenda kumwambia kwanza, muda huu saizi umepita huu, sijui kama kuko salama huko. Naenda kumwambia wale mabwana wamekataa katukatu kukutoa humo jela, baki humo ndani.
Nenda kamwambie, nenda kwicho.
Aende nenda. Kwa hiyo twamuacha apinchule.
Mwache apinchule.
Mwache apinchule. Apinchule.
Apinchule.
Apinchule. Apinchule.
Apinchule.
Haya. Nimewapa saa zima wadiskashi waje wanipe jibu mimi kama hapa natoka au sitoki. Sasa naona saa limepita bado hawajaleta jibu, kwa maana ni kwamba wamekubaliana na hali ya kinyeshi. Sasa mimi ili kuwaonyesha kwamba akili zangu zimepentuka, hazipo sawa, nataka niwaonyeshe ukatili wa kinyeshi live bila chenga. Wananiletea ufala, ngoja niwaonyeshe sasa mimi. Maybe they think I'm joking. I'm not joking. I'm very excited with the kinyeshi process. Ngoja kwanza niseti mitambo. Iyo. Chombo ipo karibu. Ngoja sasa nianze kazi. Halafu kumbe chumba kina matundu kibao mjomba. Hapa ni kuchapa kinyeshi na kusukuma upande wa pili.
Madem. Ah, mnadinda eh. Mnadinda niingie ndani. Madem.
Eh?
Itikieni abe. Madem.
Abe,
Abe?
Kumbe mnaniogopa. Wachumba nyie.
ndio sisi wachumba tu.
Sisi wakina Ashura tu.
Ah. Ka. Kweli nyie mahombo. Tulieni sasa msije mkaligarambua shuzi mara nianze kusikia mbwi mbwa mbwa mbwa. Cheupe. We Cheupe.
Kitundu unaitwa we.
Hii unajisahau Kombo. Sasa mimi na wewe nani mweupe? Nani mweupe kati ya mimi na wewe?
Eti unamuita nani mkubwa?
Wewe hapo.
Mimi.
Ndiyo Cheupe.
Abe.
Ah, basi. Nilitaka nikwambia unifate kwenye selo yangu, lakini nilivyokumbuka kwamba kuna dogo kantusi leo nina hasira naye, ngoja hizi powerful energy nimbakishie yeye. Mnamjua Shemtoi?
Ndio baba mfalme, tunamjua.
Ndiyo chifu. Namtaka huyo bwana mdogo.
Tena mfalme bwana Fuvu, yani ni bora kwanza umeshtuka mapema. Yule bwana mdogo alikuwa anajaribu kukupokonya kiti chako cha ufalme wa gereza. Mara kadhaa alikuwa anajiita King of Prison.
Ah, Kombo.
Ah, gani nawe unamtetea yule dogo? Umshikishe adabu.
Ngoja nikamlie karanga.
Kamlie kamanda, kamlie.
Ah, hilo jamani, chawa chawa kupitiliza. Na mshikaji alitaka aondoke na wewe yule.
We shenzi, unajua mimi ningekubali kutoka hapa. Nimelitunza hili wewe.
Ngoja tukae hapa tushuhudie mtanange.
Tushuhudie mtanange.
Hapana, tokeni wote, toka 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 toka. Nataka tubaki wawili tu na huyu binti, tuonyeshane ubwambwaru. Yes, anajikuta mwamba.
Haya, ukumbi wenu sawa.
Ukumbi wenu sasa, acha tuachie goli.
Na mtufungie huo mlango kwa nje. Leo hatoki mtu hapa hadi nijue Samu yuko wapi. Yaani utanieleza tu leo Mwantumu, Samu umempeleka wapi? Like serious, we Bikachala una akili timamu kweli? Yaani na uzee wako wote huo unataka kugombana na mtoto wa 2000 kisa mwanaume? Mwanaume mwenyewe umemzidi umri mbali tu. We mshangazi nini wewe? Kaanza kumankuka, kameshaanza kumankuka aka kabinti kanaimba taarabu. Kwicho
Tupo hapa nje.
Tuko nje hapa.
kumbe mpo, sikilizieni milio.
Ofisini kwangu leo kumekuwa na harufu mbaya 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 ya kupitiliza. Halafu ni harufu ya kinyesi hii. Imekuwaje tena? Halafu sasa kinaonekana kinatoka upande wa pili. Ina maana chumba kinachofuata kuna mtu anasukuma kinyesi kwenye ofisi yangu. Eti halo? Chumba kinachofuata hapo kuna mtu?
Yes, nipo Pilato.
Wewe ndio unasukuma kinyesi kwenye ofisi yangu?
24 hours.
Ha.